Mkoani Mbeya mvutano wa kisiasa unaendelea vikali, lakini tuliwaona wajumbe walikuwa wanasema sisi bwana tunaenda na Lissu, lakini tamko la mwenyekiti, yeye mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya, tumsikilize yeye anasemaje, tunaenda na nani nani, lakini.
Wa chama cha upinzani habadilishwi ovyo ovyo brother. Kuongoza Chadema huu ni mziki. Kwa tunamtakiwa tumpate mtu ambaye ni imara kama
Niseme kutoka moyoni, Mbowe ni mwenyekiti wangu ninayempenda sana na ni kiongozi shupavu.
Yes, tunatamani tusikie la kwako.
Lissu ni kiongozi wangu ninayempenda sana na ni kiongozi shupavu. Kwenye
Kujiweka na kujipambanua kwamba sisi tuko mlengo tunamuunga mtu fulani na mtu fulani. Kwa mkoa wa Mbeya,
Mkoa wa Mbeya tunaendelea kujipanga. Nafikiri siku chache zijazo tutatoa msimamo kama mkoa, lakini mimi binafsi nilishasema mara kadhaa, nilikuwa mtu wa kwanza kwamba mimi namuunga mkono Freeman Mbowe, mwenyekiti wangu wa chama, kwa sababu kwa muda aliyokijenga chama ndani ya miaka 20 hatuna shaka naye na bado tunamhitaji. Na nikasema mahali pengine kwamba kiongozi wa chama cha upinzani habadilishwi ovyo ovyo brother. Kuongoza Chadema huu ni mziki. Kwa tunamtakiwa tumpate mtu ambaye ni imara kama Freeman Mbowe. Niliwaambia watu waangalie wenzetu Kenya, yupo Raila Odinga ambako wanamuita baba kwenye chama cha ODM. Nenda Kongo kwa Felix Tshisekedi, chama cha baba yake naye amekilisi. Hawabadilishi viongozi. Ukienda South Africa the same. Kwa hiyo kiongozi wa chama cha upinzani ni utume, ni wito. Na Freeman Mbowe tumempima kwa hekima yake, busara yake. Unasimamia chama ambacho viongozi hawalipwi mshahara, wananchi ndio wanakisaidia hicho chama. Maanake kila mtu anajeuri kwenye chama. Ndio maana leo wanaweza wakasimama tu wakambagaza wakafanyeje. Mimi nimesema sitakubali na nitakuwa mtu wa mwisho. Freeman Mbowe hapaswi kuondoka Chadema kwa kukejeliwa, kwa kutukanwa, kwa kuziakiwa. Tutamheshimisha Mbowe atakapokuwa amestaafu kwa heshima, kwa kumshukuru, kwa kulinda siasa za nchi hii na kuwa mstari wa mbele. Wengi wamekuwa makafu ya Lipumba iko wapi? NCCR iko wapi? Vyama vimepoteana. Kuna watu walikuwa machachari wanaongea nchi hiyo wakina Mtikila, vyama vyao vya kina DP viko wapi? Kwa lazima ujiulize. Mbowe ni dhahabu brother. Mimi binafsi nimesema nitasimama na Mbowe, na Mbowe ni zawadi ya Mungu aliyotupatia sisi wa Tanzania kupitia hichi chama. Yeye ndio sababu Chadema imefika hapa.
asante sana.
Asante sana, mimi nashukuru sana. Kwa hiyo mimi ni timu Mbowe na naendelea kumpambania Mbowe kumtafutia kula.
Tusikie.
Nataka niseme kutoka moyoni, Mbowe ni mwenyekiti wangu ninayempenda sana na ni kiongozi shupavu.
Yes, tunatamani tusikie la kwako.
Lissu ni kiongozi wangu ninayempenda sana na ni kiongozi shupavu. Kwenye habari hii ya serikali ya mitaa ambayo nimekuja kusema kwenu, sitasema kitu chochote kinachohusiana na uchaguzi mkuu. Wote ni viongozi wangu na wanaenda, atakayechaguliwa kuwa mwenyekiti nitafanya naye kazi. Kwa sitazungumzia chochote, sio msemaji wa chama. Labda angekuwa mwenyekiti wa mkoa au wa kanda angeweza kusema hayo. Lakini natamani tukafanya uchaguzi wa haki, wa huru na haki, kwa sababu ni demokrasia na chama chetu ni cha demokrasia. Atakayepita ndiye tukafanya naye kazi. Kwa wote ni viongozi wangu, sitasema kwamba huyu bora huyu sio bora, lakini natamani mmoja apatikane katika hao vingunge akawe kiongozi wetu. Asanteni sana. Sitaongelea kitu chochote. Sijui kama nyie mlikuwa mnafikiri labda mlitaka kupata habari gani kuhusu hao viongozi.
Tulitamani kujua kwa namna ambavyo mnyukano unaendelea na jinsi ambavyo iko Chadema imejipambanua kwamba ni chama cha demokrasia na maendeleo, kwa maana msingi mkubwa ni demokrasia. Tulitamani kufahamu wewe kama mwenyekiti ambaye unaongoza wilaya ya Kyela, tamanio letu ni hali inayoendelea haiwezi kuwagawa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuelekea uchaguzi mkuu ujao unaotarajiwa kufanyika mwaka Oktoba mwaka huu.
Swali ni zuri sana. Kwa wachanga wa siasa wanaweza wakagawika, lakini kwa mwanasiasa mkongwe kama wote ni viongozi wako, ameshinda mmoja, unagawika, unaenda wapi? Unaenda kwa mia chama kingine au unapoa? Mimi niseme atakayepita ndiye kiongozi tutakayefanya naye kazi, lakini tunatamani katika hao wawili mmoja awe mwenyekiti wetu. Chama hakiwezi kukaa bila mwenyekiti. Ni kweli kuna maneno mengi wanasema mwingine ameongoza sana, mwingine amefanya nini. Kuongoza sana sio issue, kwa sababu chama chetu walikuwa wanaona mtu jasiri ndo asimame, yani wakimchagua wanamchagua tena, kwa sababu watu walikuwa wanakimbia, hawawezi kuongoza. Lakini wengine wanasema dereva aliyepata ajali inawezekana ndo akawa dereva mzuri kufikisha hiyo gari. Lakini wengine wanasema tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mwenyekiti ambaye anaweza akatamka kwa ukali akafanyaje.
Kwa hiyo tunawachia wapiga kura watakaosimamia kura na watakaopiga kura watusaidie katika hao wawili, arudi mmoja awe mwenyekiti. Mimi yoyote atakayepita nitafanya naye kazi.
Mwenyekiti, kwa maoni yako, ni muda mwafaka Freeman Aikael Mbowe kupisha kuachia nafasi hiyo ili achaguliwe mtu mwingine?
Kura ndo zitakazoamua. Chama chetu ni cha demokrasia, ndio maana naye amechukua fomu. Asingechukua fomu, hayo maneno nasema ndio yalikuwa yanatakiwa. Labda yeye angesema jamani, mimi nimekuwa, naomba nikae pembeni aongoze mdogo wangu. Lakini kwa kuwa yeye amechukua fomu, ye kura ndo zitaamua kwenye boksi. Atakayeshinda ndiye mwenyekiti wa Kyela, atakayeshinda ndo mwenyekiti wa taifa, atakayeshinda ndo atakayetuongoza. Kwa hiyo kura ikiamua, demokrasia ikiamua, basi hata hao wanaosema kwa nini huyu, kwa nini huyu, wakaende tu.